Yes bana, karibu mwana michezo, exclusive interview na mchambuzi wa masuala ya kabumbu ALEX NGEREZA. Kubwa hasa tunazungumza adhabu ambazo zimetolewa na bodi ya ligi. Simba Sports Club faini ya milioni 10 kwa kosa la kumshambulia refali pamoja na mchezaji wa Dodoma Jiji Edgar Williams. Lakini pia Young Africans Djigui Diarra amepewa adhabu ya kusimamishwa mechi 5 lakini na faini ya milioni 2 kwa kosa la kumshambulia mwamuzi, na kosa lingine ni la kuonyesha dole la kati, amepewa adhabu ya milioni 2. Niko na ALEX NGEREZA tunadiscuss adhabu hizi. Je, kwa ukubwa wa makosa na kilichotolewa ni sahihi? Kaka Alex, uko vizuri?
Niko vizuri.
Kwema?
Niko vizuri.
Afya iko poa kabisa.
Niko vizuri.
Bwana, tuanzie hapa. Adhabu ambayo amepewa Djigui Diarra. Kwa ukubwa wa makosa ambayo ameyafanya, namna ambavyo watu wengi walikuwa wakiyazungumza, adhabu ya mechi 3, faini ya milioni 2, kwako wewe umeridhika nayo moja kwa moja?
Of course sijaridhika nayo kwa sababu amefanya makosa mawili ambayo yana tafsiri mbili za kanuni tofauti. Ukiangalia kosa la kwanza alimshambulia mwamuzi ambayo adhabu yake ni kuanzia michezo mitatu na kuendelea na faini ya shilingi milioni 2. Of course milioni 2 kapigwa, sio eh? Ambayo ile milioni 2 inakuwa ni milioni 2 na zaidi. Lakini wameamua kumpiga faini ya shilingi milioni 2. Na michezo huo inakuwa ni kuanzia michezo mitatu mpaka mitano. Amepewa michezo mitano, sio mbaya. Lakini pia adhabu ya kosa la pili ni kuonyesha ishara ya kidole ambayo kikanuni hairuhusiwi pia, sio kitu kizuri.
Kidole cha kati, yes.
Ambayo pia ile amepigwa tu faini ya milioni 2, lakini ni kosa lingine ambalo lilikuwa linahitaji labda kufungiwa michezo mitatu au zaidi ya michezo mitatu. Lile ni swala la kinidhamu ambalo mchezaji anaweza kufungiwa hata mwezi mzima, hata miezi miwili, hata miezi mitatu. Kama unakumbuka Juma Said Nyoso amewahi kufungiwa muda mrefu kama unakumbuka kwa sababu ya kile ambacho alikifanya kwa John Bocco.
Of course.
Kwa hiyo haya ni makosa ambayo kikanuni yalipaswa kuwa separate, kwamba kila kosa moja liwe na adhabu yake ambayo ni kufungiwa na fine, kufungiwa na fine, ambao kwangu nafikiri ingekuwa vizuri zaidi ili wachezaji wengine wajifunze, Djigui Diarra adhibiwe vile ambavyo inatakiwa. Kumlipisha faini ya shilingi milioni 2 kwenye kosa la namna ile ni kuto kuwatendea haki wadau, kuto kutendea haki mpira, kwa sababu kile ambacho alikionesha kinaleta tafsiri mbaya kwenye jamii, na ile tafsiri mbaya ambayo inakuwa kwenye jamii inakuja kuonesha kama watu wa mpira ni wahuni. Umeelewa? Kitu ambacho sio kizuri sana. Kwa hiyo nafikiri angefungiwa pia michezo mitatu na hata hiyo faini ya milioni 2 kidogo ingemfanya ingemfrustrate, ingemkumbusha kwamba hiki ambacho umekifanya sio kizuri. Sasa wakati mwingine wachezaji wanalipwa pesa nyingi, milioni 2 mchezaji kuilipa wala sio issue kubwa, yani sio issue ambayo inaweza kumuumiza nini kichwa. Kwa hiyo anaweza wakati mwingine akafanya kitu kama kile same kwa sababu anajua atapigwa tu faini hapo na mambo yatamalizika. Kwa hiyo nafikiri kwangu Djigui Diarra alistahili kufungiwa michezo 6 na faini walau hizo milioni 4 zingetosha. Faini milioni 4 zingetosha, lakini pia kufungiwa michezo 6 naamini ingekuwa bora zaidi kuliko kumfungia michezo mitatu tu na kumlima faini ya shilingi milioni 4 kwa sababu haya ni makosa mawili ambayo ni tofauti. Ingawa wao sasa kama kamati inawezekana kuna kitu wamekiangalia, lakini mimi naamini kwamba kwenye kutafsiri kwa sababu hizi ni kanuni zimewekwa na kila mtu anatakiwa kuzitekeleza, hata kamati pia ilipaswa kutekeleza kanuni kama ambavyo inasema. Kama mchezaji ni hata kama ingekuwa michezo 15 basi afungiwe yote 15 kwa sababu si amevunja kanuni na kanuni inaweka wazi hivyo, basi kama michezo mitano afunge mitano, kama michezo 10 afungie 10, kama ni 15 ni 15. Yani mchezaji aadhibiwe kutokana na makosa ambayo anayafanya. Yani sitokee kwa sababu huyu ni Djigui Diarra basi tumpunguzie adhabu kwa sababu ni Diarra, au kwa sababu labda huyu ni Bakari Nondo Mwamnyeto tumpunguzie kwa sababu ni Bakari Nondo Mwamnyeto. No, yani kanuni ipo na isimamiwe kama ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo kwa Djigui Diarra kidogo kanuni yani kidogo amependelewa. Nadhani alistahili kufungiwa michezo 6.
Sawa. Na kwa upande wa klabu ya Young Africans ambao ndio wanahusika na mchezaji moja kwa moja kudhibiti matendo ya kinidhamu, hatujaona pia tamko lolote, na tukiona ni kosa ambao ni dhahiri, hata afisa habari wa Young Africans alisema sio kitendo kizuri.
Mimi binafsi mpaka sasa hivi nashangaa kwa nini Yanga hawajamuadhibu Djigui Diarra kwa sababu kila alichokifanya ni kitendo ambacho ni kinyume na maadili yetu sisi.
Na Yanga ni timu ambayo inahusisha watu wote, wazee, vijana, watoto, na watu wengi wanajifunza vitu vingi kupitia Yanga kama taasisi. Kwa hiyo ikitokea mchezaji wake anafanya kitendo ambacho ni kinyume na maadili, klabu inapaswa kuwa ya kwanza kukemea. Lakini cha kushangaza mpaka sasa hivi zimepita zaidi ya siku 5, ila klabu imekaa kimya. Maanake klabu ina support kile ambacho Djigui Diarra amekifanya kwa tafsiri nyepesi. Kwa hiyo timu inaweza ikaonekana kama ina entertain vitu vya ajabu wakati kumbe haiko hivyo.
Haiko hivi.
Sasa inawezekana amemuonya lakini hawajatangaza.
Hawajaweka public.
Lakini sasa kwa sababu alifanya public na ni mchezaji wa Yanga, inapaswa pia ilizungumze public ili kuisafisha Yanga public, ili kwa Yanga kujisafisha public, kwa sababu wanavyokaa kimya bila kutoa taarifa kwa umma, watu wakajua kwamba Djigui Diarra ameadhibiwa nini na klabu yake. Kuna watu wanafikiri kwamba Yanga ina support vile vitu. Lakini wakikemea hadharani, manake wengi watajua kwamba Djigui Diarra ni tabia yake peke yake, lakini klabu haisupport vitu kama hivi.
Kama hii.
Lakini pia hata yeye Djigui Diarra kama mchezaji kiungwana tu alipaswa kwenda kuandika hata kwenye Instagram kuomba radhi kwamba jamani, naomba radhi kwa kile ambacho nilikifanya. Kwa hiyo naamini kwamba Yanga ilipaswa kumwadhibu kupitia kamati yake ya nidhamu ya club, ilipaswa kumwadhibu Djigui Diarra, lakini mpaka sasa hivi sijaona. Lakini kilichonishangaza zaidi, nilimsikia afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe akiwa kwenye chombo kimoja cha habari, aliulizwa kuhusu hiyo issue ya Diarra.
Ya Diarra.
Alisema sijui ni wajinga fulani tu nadhani kitu kama hicho.
Sema kuna wapumbavu fulani ndo walinyosha kidole, sio wana habari kama inavyotamkika.
Walinyoshewa kidole. Sasa unajua kitu kama kile pia hakifai. Yaani kama afisa habari unapaswa kulichukua lile kama jambo la club, kwamba unavyozungumza sasa ulizungumze dhifu nyie kama klabu pia mmesikitika na kitendo kama kile. Lakini hao wajinga ni kina nani ambao wanazungumziwa? Ni mashabiki wa mpira au wajinga, kwa sababu hakuna mtu anaweza kuja pale kama sio shabiki wa mpira. Sasa kama afisa habari usiwaite tu wale watu ni wajinga fulani, hapana. Wewe waombe tu radhi kwamba toa hii bana ilitokea na tunaomba radhi, maybe hii pressure ya mchezo na vitu kama hivyo. Kwa sisi kama klabu tunaomba radhi na mambo mengine yakaendelea, au mimi kama afisa habari namwombea radhi na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo kuna vitu vingine wakati mwingine inabidi klabu ivitazame kwa jicho la tatu, kwa sababu klabu inafanya kazi na watu wengi. Klabu inafanya kazi na mashabiki, inafanya kazi na wadau mbalimbali wa soka, inafanya kazi na wawekezaji, makampuni mbalimbali inafanya kazi na club. Kwa hiyo ili kulinda pia status ya timu lazima uangalie namna ya kuiprotect kwa namna yoyote. Kwa hiyo vitu kama vile ni vitu ambavyo pia vinaichafua club. So wanapaswa kuwa front zaidi kwenye kukemea ili kuhakikisha kwamba wanaweka mambo mengi yanakaa kwenye mstari ambao unatakiwa.
Adhabu ya Simba milioni 10.
Adhabu ya Simba milioni 10, nadhani pia Simba hakupaswa kupigwa adhabu ya milioni 10 kwa sababu kwanza Simba ile mechi kwa dhidi ya Pamba Jiji
Ya Pamba Jiji, nyingine ya Dodoma Jiji. Zote
nyingine ya Dodoma Jiji. Hivi ile adhabu imeunganishwa mara moja.
wameunganisha adhabu ya refali wa Pamba, yes, fine hizo milioni 10 wametaja namna hiyo.
Yani ya faini.
Adhabu ya kwanza ni ya refali ya Pamba na nyingine ya mchezaji Edgar William ambao walimrushia makopo washabiki pia. Kwa hivyo wamesema ni vitendo vya kujirudia.
Vitendo vya kujirudia. Ila ni kwa mashabiki kurusha chupa kwa
Yes, dhidi ya refali pamoja na mchezaji.
sasa Simba ilikuwa anacheza ugenini hizo mechi zote mbili. Si ndio eh?
Ndio.
Kama Simba ilikuwa anacheza ugenini, maanake wapo mashabiki wa Simba ambao hawajafika pale. Na hivi viwanja vyetu vya mikoani Simba akienda kucheza, Yanga akienda kucheza, mashabiki wanakuwa changanyikeni.
Of course.
Sasa jezi ndio itakuonyesha kwamba ni shabiki wa Simba au sio shabiki wa Simba. Sasa kwa sababu wale mashabiki wanakaa changanyikeni, Simba wangepunguziwa hiyo adhabu, wasibebe peke yao, kwa sababu inawezekana kwenye ile kundi hao waliorusha chupa inawezekana kuna ambao sio wa Simba, inawezekana kuna wengine ni wa Simba.
Kuna mmoja ndo
Kwa hiyo ingepunguzwa tu kuitoa hapo kwenye milioni 10, ingekuwa hata milioni 5 kidogo inge make sense, kwa sababu Simba iko ugenini.
ingekuwa hata 5.
Wale mashabiki wote walioko pale sio mashabiki wake peke yake, kuna mashabiki wa timu Zingine.
Ndio.
Ile mechi ingechezwa Benjamin Mkapa, maana yake asilimia kubwa ya mashabiki wa mashabiki wa Simba. Ingechezwa Meja Isamuhyo, asilimia kubwa mashabiki wa mashabiki wa Simba. Lakini kule mkoani mashabiki wamechanganyika. Kuna mashabiki wa Yanga, kuna mashabiki wa Azam FC, kuna mashabiki wa Pamba. Kama ni mechi dhidi ya Prison ya labda Dodoma Jiji, kuna mashabiki wa Dodoma Jiji, kuna mashabiki wa hizo timu zote wako pale. Kwa hiyo inawezekana kwenye ile kundi, kwa sababu pia wanakaa changanyikeni, watu wakarusha nini? Chupa, umeelewa? Yapo maeneo timu ikienda kucheza, wakikaa mashabiki, chupa zikitoka upande fulani, unajua huu ni upande wa mashabiki wa timu fulani. Kwa mfano pale Mkwakwani Tanga, kuna upande wa African Sports, kuna upande wa Coastal Union. Timu yoyote ambayo inafika Tanga, kama inacheza na Coast, basi mashabiki wa hiyo timu pinzani wanakaa upande wa African Sports. Kama African Sports yuko nyumbani, mashabiki wa timu pinzani wanakaa upande wa Coastal Union. Sasa kama hii mechi kwa mfano ingechezwa Tanga, maanake mashabiki wa Simba wangekaa upande wa African Sports. Tungejua kabisa huu upande ni mashabiki wa Simba. Lakini kuna viwanja vingine viko huru, yani unaingia tu, mnacheza tu, mnaingia tu, mnacheza. Kwa hiyo nafikiri ile pia ingepunguzwa, inge make sense zaidi, kwa sababu yes, hiyo vitu viko kwenye kanuni, kanuni zimetengenezwa, zimewekwa, lakini kanuni pia lazima tuangalie namna ya kuzitekelezea kwenye hivyo vilabu.
Shukrani sana.
Asante sana.